Pamoja na amali nyingine zinazomridhisha. Ndugu zangu, tuseme tu nirudi kwenye hutuba. Maudhui ilikuwa ni kudumu katika kufanya kheri, kudumu katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yetu Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuumba na kutusawazisha na kuwa viumbe kamili, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikwisha kadiria kila kitu katika maisha yetu. Sabbihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa wa qaddara fahada. Kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala litukuze jina la Mola wako aliye juu, aliyetukuka, alladhi khalaqa fasawwa, ambaye ameumba na kukisawazisha kila kitu. Alafu khalaqa fasawwa wa qaddara fahada, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akakadiria na akaongoza.
Waqaddara fahada.
Yani vitu vitatu wanasema, inaanza uumbaji, halafu inafuata makadirio, halafu inafuata muongozo. Unapoisoma aya hii, wanachuoni wameweka, sio maudhui yetu, na kitu nakikusudia tu kwa dakika chache kwamba tutazungumza siku nyingine. Baada ya uumbaji ni makadirio, halafu muongozo. Musa alikwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Musa alikwenda kwa Firauni, akajieleza pale mambo mengi. Baadaye swali la Firauni lilikuwa hivi, faman rabbukuma ya Musa, we Musa unasema kuhusu yule Mola wako, Mola wako ni nani? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, kwamba Mola wetu sisi ni yule ambaye a'ta kulla shay'in khalqahu, amekipa kila kitu umbile lake, thumma hada, baada ya kukipa kila kitu umbile lake kisha akakiongoza. Tunarudi faqad qaddara fahada. Wanasema kuna kama kauli sita hapa, mimi nazungumzia mbili. Ya kwanza wanasema qaddara muddatal janina thumma hadahu lilkhuruj, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikwisha makadiria muda wa mtoto ndani ya tumbo, ataishi muda gani ndani ya tumbo. Baada ya makadirio hayo na maisha yake yote, thumma hadahu lilkhuruj, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuongoza mtoto huyu kutoka katika tumbo la mama yake kuja duniani. Ya pili wanasema qaddara al-arzaq, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikwisha kadiria riziki za kila kiumbe, thumma hadahu ila talabiha, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakipa mwongozo kiumbe hicho namna ya kuipata, namna ya kuitafuta na kuipata riziki yake. Sijui sawa? Toka watu wamekula mayai, kuna siku wameadimika. Tumekosa kuku kwa sababu kumekuwa na matumizi makubwa ya mayai. Sawa? Eti Sheikh. Maana kuna sakata moja nimeliona hii juzi, nitaligusia sio point, ya kupima samaki kwa rula, si ndio habari ya mjini? Si ndio habari ya mjini?
Naam.
Sasa usidhani kwa namna ya matumizi mazuri, namna ya matumizi mazuri, usifanye israfu, kwa sababu tumekatazwa sisi kufanya israfu katika matumizi ya kitu. Kama ni maji, usitumie maji mengi kwa sababu huko karibu ya bahari. Matumizi mabaya ndiyo yatakayotuletea balaa, lakini makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alikwisha kadiria riziki ya kila kiumbe toka siku ya kwanza kinapotoka kwenye tumbo la mamake mpaka siku ya kufa kwake. Haitotokea na itakuwa ni kinyume na ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kuna siku riziki zitatoweka, wanadamu au viumbe vingine vitapata shida kwa sababu hesabu za Mwenyezi Mungu zilikosewa. Sijui unanielewa vizuri?
Naam.
Ehe, yaani ukiona kuku wa kienyeji wapo toka Tanzania wakati huo, sijui Tanganyika au kabla Tanganyika ilikuwa inaitwaje, yuko binadamu wa kwanza. Allah alikwisha kadiria riziki ya huyo binadamu wa kwanza, ikiwa inasoma takwimu sensa ya Tanzania ikisoma mtu mmoja, mpaka leo inaposoma milioni 50, mpaka siku sensa ya Tanzania itakaposoma watu milioni 200 au kufikia idadi ya watu wa China bilioni 1 na milioni 800, bado riziki zao zitakuwepo, kwa sababu Allah baada ya kuumba alikadiria riziki, anamuongoza mwanadamu namna tu ya kuipata riziki yake. Sawa?
Kwa nini nimesema tutakuja kuzungumzia siku moja muongozo wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake. Baada ya uumbaji ni makadirio, halafu muongozo. Wewe ulikwisha ongozwa na riziki yako Allah alikwisha kuikadiria. Kama alivyokukadiria kifo ndivyo alivyokadiria riziki yako. Imam Shafi anasema kama ambavyo siwezi kukosa ardhi ya kuzikwa, ndivyo ambavyo siwezi kukosa tonge langu la kuishi. Kuna mtu ana mashaka ya kuzikwa kwamba kuna siku inawezekana tukajaa mpaka tukakosa pa kuzika marehemu? Kuna mtu mwenye mashaka hayo? Basi kama una hakika na ardhi ya kuzikwa, basi ndivyo unavyopaswa uwe na uhakika na riziki yako. Kama ambavyo huwezi kukimbia kifo, popote utakapokuwa kitakufuata, kadhalika riziki yako. Ukisema leo naikimbia riziki yangu, basi ile riziki itakufuata kwa sababu ni yako na hakuna mwingine anayeweza kuchukua riziki yako. Na yasema haya kwa utangulizi kwa sababu tumeshughulishwa na hayo na kusahau ibada. Tumeshughulishwa sana. Kwani sasa hivi si sisi ndio tulikuwa tunaendelea na shughuli zetu na biashara zetu, lakini tulikuja kusali sala tano. Sasa kuna kitu gani kilichoongezeka sasa kinachokufanya uwe bize na riziki yako? Kwa sababu hofu ya riziki ndio inayotufanya wakati mwingine tuwe na husda. Ile hofu ya riziki, uwe na husda. Kwa nini ikawa huyu hivi na kwa nini iwe hivi? Kwa sababu husda ni kutamani neema aliyopewa mtu imuondoke. Sio lazima uwe nayo, lakini tu kwa nini anayo, ndio husda, si ndivyo? Ndio husda kwamba huyu naye na baskeli kake anaringa sana, huyu bwana na gari yake anaringa sana, natamani siku moja hata kama apate ajali alafu gari iwe right off, sawa. Au huyu na watoto wake anajidai sana, kwa nini? Simuelewa? Ndio husda. Wivu ni ile hali ya kutamani neema alionayo mtu uwe nayo kama yeye au zaidi yake, ndio wivu. Husda ni kuona kero, kuchukia neema aliyokuwa nayo. Sasa kwa sababu ya hizi kutokuwa na uhakika na riziki zetu, inazaa hayo, inazaa hayo. Kila mmoja Allah alikwisha mkadiria riziki yake, kila kinachotokea kwako katika maisha yako Allah alikwisha kadiria. Usiwe na hofu na riziki yako. Riziki yako hawezi kupewa mwingine, wala riziki yako haiwezi kukimbia. Kaa ukiamini hivyo, halafu muabudu Mola wako kwa unyenyekevu. Sawa. Mwezi wa Ramadhani ile adhuhuri ya mwisho nilisema hapa msikitini, ile adhuhuri ya mwisho kwamba ukimpa Allah Subhanahu wa Ta'ala nafasi ya kwanza, basi vitu vingine vyote vitakaa mahala pake. Nilisema sawa. Yani ukimpa tu Allah Subhanahu wa Ta'ala ile nafasi ya kwanza ya maisha yako, basi vitu vingine sasa vitakaa katika nafasi yake sawa sawa. Lazima umweke Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele. Tumeumbwa kwa ajili ya ibada. Haya mengine yote yanafuatia, lakini kwanza ibada. Tusisitizane kwamba Ramadhani ni mwezi ambao ulitupitisha tu kutuonesha kumbe tunaweza. Umefunga mwezi mzima. Angalia, unaweza ukala mwenyewe sehemu ya siri. Mimi msafiri nikiamua leo kula, tuseme mwezi wa Ramadhani ningekula, kuna mtu angeamini, hata kama ungeambiwa tumemwona msafiri yuko na kipande cha kitumbua amejificha. Astaghfirullah, astaghfirullah bwana, usiseme uongo. Lazima watu wanashindwa kuamini. Inawezekana kweli, lakini unaweza ukala na wala kusiwe na shida na watu wasijue wakaamini swaumu yako, na mdomo ukapauka na ukawa wa kwanza kushikilia tende kusubiri adhana. Lakini kobe si inawezekana kabisa,
الحمد لله رب العالمين.
kwa sababu anayejua swaumu yako ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
سبحانه وتعالى. نعم.
Kama uliweza kujinyima, japo ungeweza kufanya kwa siri, uliweza kujinyima kula kwa masaa 13, japo ungeweza kufanya hivyo kwa siri, lakini uliona hakuna sababu ya kujidanganya, basi ndivyo unavyoweza kuwa hivyo katika jambo lolote lile. Si uliamini Mungu anakuona kwamba sasa nimdanganye mwanadamu? Sasa hata ukienda, kwa sababu leo vijana wenzangu, nazungumza mimi kama kijana bado sana, sawa, vijana wengi na baadhi ya wazee wachache, sawa, baadhi ya wazee wachache, kinachotumalizia thawabu zetu ni zinaa. Ndio kwa sehemu kubwa kinachotumalizia thawabu zetu ni zinaa. Tumejizuia huo mwezi wa Ramadhani na siwezi, namwogopa. Ungeweza kufanya, lakini ulijizuia kwa sababu ya kumwogopa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba haiwezekani.
Kipi kinakushinda leo kwamba siwezi kurudi tena kwenye zinaa kama niliogopa zinaa hiyo mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Zinaa sio jambo la dharura, yaani tuseme kitendo cha kukutana kimwili sio mahitaji ya msingi sana kama ilivyo pumzi au chakula. Naomba nirudie. Unajua wanasema mtu hawezi kujiua kwa kuzuia pumzi. We huwezi kufanya mpaka ukafa, huwezi. Huwezi kujizuia wewe pumzi. Ndio maana watu wanajiua kwa kujinyonga, kwa sababu zoezi la kujinyima pumzi ni gumu, huliwezi, utaachia. Pumzi ni kitu muhimu ambacho kila sekunde, kwa sababu wanasema mtu anavuta pumzi kwa masaa 24 mara 23,000, ile mara 23,000 kwa siku. Kwa hiyo maanake ni kitu cha dharura zaidi kuliko kula. Kula si tunajizuia, unaweza kula hata mara moja. Kwa hiyo hiyo ni dharura, hakuna namna, si ndivyo bwana? Haya, kula kwenyewe ni jambo la lazima, hata kama utajizuia mchana mzima, lakini utatakiwa ufuturu, kwa sababu maisha yako yanategemea kula, ni jambo la lazima. Na mtu anapojinyima kula, kuna uwezekano wa mwili kukosa nguvu, akaishiwa nguvu, akapelekwa hospitali kulazwa, akawekewa na, au kama atakosa kabisa. Kwa mwanaume anasema anaweza kuishi siku 3 bila kula chakula chochote. Mwanamke anaweza kuishi siku 7 bila kula chakula chochote, sawa, akawa taabani hoi wa kulazwa. Sasa swali, nani ambaye katika historia, mi bado kijana, wazee ambaye wanaamini kuna mtu baada ya kujizuia kuzini kwa muda mrefu walimpeleka hospitali kuongezewa drip, ha? Kwamba huyu jamaa ngangari, unajua mimi mwaka wa 6 leo, kwa alipofikisha mwaka wa 7 ikawa hoi bin taabani. Watu wanasema sasa huyu ni warufaa, sio tena Bugando, huyu Muhimbili, kwa sababu amekaa muda mrefu bila kukutana na mwanamke au mwanamke bila kukutana na mwanaume. Yupo. Kwa sio jambo la kwamba ni la lazima kivile mpaka uishi upate tabu, lakini naamini hilo ndio shimo linalomaliza thawabu zetu. Wako ambao wamezimaliza siku ile ile ya Idi, siku ile ile ya Idi, siku ile ya Idi, kwa sababu alijizuia mwezi mzima, siku ile ile ya Idi amemaliza thawabu zake zote za tarawih. Hatuwezi kuchanganya wema na uovu. Sawa, moyo wa mwanadamu Mwenyezi Mungu hajajalia kuwa na mioyo miwili kwenye mwili wa mtu huyu. Moyo ni mmoja tu. Kadiri unavyokisogeza kimoja unakiacha kingine, si ndivyo? Kwa hiyo unaingia kwenye kujisafisha mwezi wa Ramadhani kwa toba na msamaha na ibada nyingi, lakini siku moja unazimeza zote, thawabu zako zote zimeingia kwenye hilo shimo. Nabii Adam alayhi salam hakufanya madhambi mengi yaliyomfanya atupwe kutoka peponi. Wewe unajua alifanya makosa mangapi mpaka Mwenyezi Mungu akamkasirikia akamwambia sasa toka? Alifanya makosa mangapi? Alifanya kosa moja tu, si ndio bwana? Usisogelee mti huu, usile mti huu. Yeye alivyokula tu ndio ikawa sababu ya kukasirikiwa. Sasa wewe unajiamini vipi? Ndio kwenye hutuba tulikuwa nasema. Maanake muovu wakati mwingine hujiamini anapofanya uovu kwa kujua si bado kijana, acha kwanza tutumie vijana. Hata hao wazee unaoona msikitini wanaoswali, kwani wao enzi zao unazijua wewe? Hiyo ni sifa ya unafiki. Si ndivyo tulivyo? Kwamba acha tule bata kwa sababu umri bado upo.